Okay guys, so katika pita pita zangu kuna mdada mmoja nimekutana naye hapa. Nimeona sio mbaya tukifahamiana, na kingine kwa vile siko kwenye mahusiano ya, nimeona ni sio mbaya kama tukiweza kufahamiana na tukiweza kufikishana sehemu ambayo kidogo itakuwa iko fresh. So tungependa kujua labda majina yake, anaitwa nani, anatokea wapi na mahusiano yake ya mwanzo ilikuwa kuwaje akaachana na mpenzi wake, kwa sababu nahisi tu huyu mdada ni wale wadada fulani hivi, lakini I don't know, tusimjaji mtu kwa muonekano wake. Labda tuweze kumuuliza yeye maswali mawili matatu, akitujibu tunaweza tukamfahamu vizuri tukajua ni mtu aina gani, kwa sababu tusitathmini kwa muonekano wake. Lakini kabla hatujaongea sana, tungependa kuona nyashi kama ipo. Eti dada vipi?
And fuck you.
Hem, simama tuone kama una nyashi.
Toka
Simama tuone kama nyashi ipo.
Buse, staki, staki.
Utaki nini?
Staki bwana wewe.
Kwa nini?
Nyoshe ni nini?
Simama kwanza tuone. Simama tuone nyashi basi.
Cha basi.
Kama unavyosikia amesema yeye anataka mtu yoyote tu, mwanaume yoyote ambaye anaweza akawa naye kwenye mahusiano, ambaye anaweza akapenda, anataka mtu yoyote. Yaani huyu binti ni mabinti ambao hawanaga noma, yani hachagui mtu. Kwa hiyo amependa. Unasema kwamba
Usimsikilizeni huyo ni kichaa ni
kwa amesema hata mimi hapa anaweza akapita na mimi fresh. Lakini sasa mimi nikiangalia mimi sio mtu wa mambo hayo, kwa sababu mimi sipendi sana wanawake, lakini huyu binti ni kidogo amejikuta anavutiwa na mimi, lakini I don't know. Kwa hiyo ulikuwa na mpango gani labda na wanaume wa Dar, labda kwa sababu
wanaume wa Dar wote fuck you.
kasema anapenda sana wanaume wa Dar, anapenda sana wanaume tunaokula chips kama hivi. Kwa hiyo ni binti ambaye kidogo akili zake ziko sawa, msije mkamwona kama hana akili kutokana na kitu anachokiongea, lakini akili ziko sawa, msijali kabisa. Huyu binti ni mrembo kama unavyomuona, na amesema hachagui mwanaume yote. Wewe hata kama wewe umetoka wapi, hata kama umehukumiwa kwa kesi ya kubaka, yeye yuko tayari kwa na wewe. Kwa kumalizia labda, kwa kumalizia labda ulikuwa unasemaje kwa kumalizia? Kwa kumalizia
Wewe ni kichaa.
kasema anapenda sana wanaume wenye akili timamu, yani anapenda vichaa. Kwa ukiachana hivyo, binti anaishi karibu na Mirembe, kwa hiyo msije aliyoyaongea hapa msije mkayachukulia serious sana. Kwa sababu gani? Anaishi karibu na Mirembe na pale karibu na achukua tu au anataka kutumia binti. Kwa huyu binti jamani, kama unavyomuona anatafuta mwanaume wa kumuoa.
Ila Kibuse mbona una kichaa kikubwa hivi?
Kwa unasema mwanaume awe mrefu, mwembamba, mweusi.
Bana
Kwani mimi sina hizo sifa? Hapo mbona unafuta vitu vyangu?
napenda kujichetua.
Baada ya kujirushia zile picha amefuta.
Sifute na ndo nataka ni drop.
Ah, ndo I drop. Kwa namba yako napata sipati. Eh? Eti binti namba yako napata sipati.
Nifanyishe.
Kwa nini? Afu kwa huyu anapenda kujiamulia mambo huyu. Tunamwambia agize chips kama anaagiza chips. Hivi ananijua vizuri akili zangu. Halo, kudanganya simu yangu ukiweka hivyo nani eti una nini nakuja na
Basi si ufanye unachokijua nyumbani. Haiji, fanya hivi.
Washa ya drop kote.
Nimewasha.
simu yangu mimi nimefunga vitu vyote hivyo vya kushare share. Wacha ya drop kawaida.
Tayari. Si.
Yaani uweke tu simu yangu ushare namba yako. Utoto yani. Sisi tunafungaga hizo yani. Hatufanyi kazi kwenye hayo mambo.
Mbona utumii mpenzi wangu?